Yes bana, unaambiwa ukiona watu wanakuzungumzia sana, ukiona watu wanaweka vikao na kujadili kuhusu wewe, basi kuna mambo mawili. Aidha kuna jambo baya umelifanya ama unafanya mazuri, kwa hivyo wamependa kile ambacho unakifanya. Kwa hiki ambacho kinaendelea Simba Sports Club, mtafaruku kwa upande wa viongozi. Hii pia inatoa taswira mbili, kama kuna mazuri yanaendelea ndani ya club ama kuna mabaya yanaendelea ndani ya klabu. Niko na Mwayombo Mpekeo, mtaalamu wa masuala ya kabumbu, na hapo nakwenda kudiscuss kwa uchache kabisa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa katika klabu ya Simba, lakini pia tutagusia kidogo mchezo wa marejeano kati ya Simba dhidi ya Stade Malien de Bamako kutoka kule nchini Mali. Kaka Mwayombo, kwema?
Mimi niko poa.
Uzima upo
Umetaja vizuri sana hilo jina.
au sio?
La Stade de Malien. Wataalamu sana.
Haya bwana, tuondoke hapo, tuzungumze kidogo bwana, hiki ambacho kinaendelea nadhani umekisikia. Leo kwenye moja ya interview ya Magoli alizungumza kwamba kauli ambayo wengi wameondoka nayo, tunajua watu vitu wanavyovipenda wa Tanzania, ameondoka na kwamba alivyosema kuna baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Simba na wanachama na mashabiki wana matatizo ya afya ya akili. Wengi wameondoka na hapa wakihusisha kwamba kuna mambo yanaendelea ambayo sintofahamu, lakini wengine wakaenda mbali, baadhi ya siri ambazo zinavuja ndani ya klabu, huenda hiki ambacho anazungumza Magoli ni chenyewe. Kwa kweli hiki ambacho kinaendelea, shida iko wapi mpaka kuna huu mtafaruku ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza Simba kuna usaliti mkubwa sana. Yaani Simba kuna viongozi wengi ambao wameenda ndani ya ile klabu kwa kupata mafanikio wao, sio kuisaidia timu ipate mafanikio. Na ndio maana unaona michongo mingi ya Simba inavuja. Simba watatambulisha jezi zitavuja. Simba watatangaza yaani wanataka kikao, labda wanaachana na mchezaji fulani, story tunaipata mtaani. Yaani siku hiyo hiyo walivyomaliza kikao, hiyo story tunaijua. Inaonyesha moja kwa moja kwamba Simba siri hakuna. Na kwa sababu gani? Kuna watu wengi wenye maslahi yao binafsi. Mimi hii story ambayo inaendelea hadi wakati huu siwezi kushangaa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshaanza kuvisikia muda mrefu na havijaanza leo kaka. Ni muda mrefu watu wamekuwa wakizungumza kuhusu Simba kwamba kuna moja, mbili, tatu ama kuna matukio mengi yanayoendelea. Na target kuu pale mimi najua ni bosi mwenyewe.
Nani? Kwamba Tajiri Mo ama
Kuna watu hamtaki tajiri pale.
nataka kupita naye.
Hawataki, wanaona vitu vingi anafanya yeye sawa bwana si wenyewe tunataka tupige hapa.
Niliona pia baadhi ya
Sasa hebu yeye kaa pembeni, na wameshaidiwa na mabosi wengine huko kwamba bwana sisi tunakuja tunaweka mzigo hapo, maisha yanaendelea.
au ndo maana hata hili la mchakato kwamba Simba watoke huku upande kama mwenyekiti apatikane mmoja au upande wote wa wanachama, mashabiki, lakini hata kwenye upande wa mwekezaji mwenyekiti awe mmoja. Na hili nalo pia pengine linachagizwa na hicho, maana Mo yeye alikuwa anahitaji kwamba awe na mwenyekiti wake kwenye upande wa bodi yake yeye mwenyewe ambao ni upande wa mwekezaji.
Mimi naona hili walilopewa na BMT ni sahihi kabisa, wanatakiwa walifuate kwa sababu kwanza wanapunguza wingi wa watu. Simba wana watu wengi sana, wakikaa vikao Simba sijui 20 30, lakini wakitoka hapo wakienda kwenye mechi mipango dolo. Yes. Wakitoka hapo wakienda kushindania mchezaji sokoni mipango dolo. Yes. Sasa unakuwa na faida gani wewe unakuwa na cheni ya watu wengi kaka, afu utoboi? Yaani mimi kwa hii ya kusema mwenyekiti atoke huku ni sahihi. Na ni rahisi kumtengeneza mwenyekiti. Yaani nyinyi si ndio wawekezaji? Mpo watatu Mnamtafuta mtu wenu mnayemtaka nyinyi. Mnamweka kwa mashabiki huku. Kwani Yanga mchakato wao bado unaendelea, haujafika mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini rais wa Yanga anatoka wapi? Si anatoka kwa mwekezaji?
Anatoka upande wa mwekezaji, ndio.
Yes. Lakini kutoka kuna wawekezaji wengine pale wataongezeka, lakini rais anatoka wapi? Huku. Kwa hata nyinyi mnaweza mkanitengeneza mtu wenu kutoka huku kwenye bodi yenu nyinyi, akaja kukaa huku. Mtakuwa mpishani naye kaka. Lakini kama huku kuna mwenyekiti mwingine wa bodi na huku kuna mwenyekiti mwingine, lazima mtaenda hivi. Nitakupa sakata la Fei. Fei wakati wanamhitaji Simba, ulikuwa unaona huyu mwenyekiti wa mashabiki anaenda anamwambia na Fei tunakuhitaji. Umeona? Akikaa siku mbili anafuatwa na mwingine, yule mwenyekiti wa bodi aliyopita anamwambia sisi tunakuhitaji wewe. Umeona? Akikaa siku mbili anapigiwa tena na tajiri, sisi tunakuhitaji wewe. Huyo mchezaji atakuja.
Ni ngumu haelewi kwamba hapa sasa hili linaenda kwa nani.
Haya, issue ya Kadim Diawi. Kadim Diawi mimi na namba zake, atachati naye. Umeona, nikamuuliza ilifeli vipi, akaniambia issue walioshindana na Simba ni maslahi tu. Yaani kwa sababu Al Hilal walikuwa wanataka dola 250,000. Na yeye alikuwa anataka zaidi ya dola 100,000 na point. Kama 200,000 hapo. Yes. Kwa Simba wakaona Hatuwezi kutoa hii hela. Lakini unazungumza na watu wangapi? Anazungumza na huyu, anazungumza na huyu, anazungumza na huyu, anazungumza na huyu. Kwa hiyo hii yote ndio imetengeneza sasa hii issue imefika hapa. Yes.
Na hii labda huenda ndio mara kadhaa imekuwa Simba pia hata kushindwa kupata matokeo mazuri, ikisemekana wapo ambao wanahujumu timu. Huenda hata hii Magoli alizungumza kwamba inachangia pia hicho mambo mengine kutokea. Tunakumbuka hata kwenye hili swala la logo ya CAF, wengi wakasema kwamba kuna mkanganyiko kwenye upande wa viongozi
Kwanza watu wengi hawajui, niwaambie ukweli. Hichi kitu mimi nimekuwa nikizungumza hichi kitu kimya kimya. Lakini Simba kuna mgogoro wa viongozi. Haujaanza leo, tangu msimu huu unaanza.
wao kwa wao.
Yes. Baada ya hii cheni kubadilika, pop, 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 kuna kama sura mpya hivi zikawa zimeingia pale. Zile sura ambazo zilikuwepo zamani Simba haziwaungi mkono hao wapya ambao wamekaa pale. Sasa kwenye mpira wa Tanzania unataka ujue kitu kimoja, ukiona mmeshatengeneza magepu kama hayo, ina maana hawa hawamtaki huyu, hamwezi kuelewana. Kwa hiyo Simba watu wengi ambacho hawakijui, unauona huu uongozi ambao upo saizi na huyo kiongozi ambaye umemtaja aliongea asubuhi hapo, wanapitia wakati mgumu kwa sababu kuna watu wengine walikuwepo kwenye zile cheni hapo awali hawataki kutoa ushirikiano kwenye timu.
Magoli
Yes, yani ina maana wao baada ya watu wao kuondoka na wao wameondoka kwenye timu. Ina maana kama walikuwa wanaishi Simba kwa sababu ya wale watu waliokuwepo mwanzo. Kaka, timu haiwezi kutoboa hivyo.
hata kidogo.
Mtatoboaje kaka?
Na tunaondoka pia na jasusi kwa upande wa Ally Kamwe anaposema kwamba kuna jasusi wake. Huenda pia watu wanaanza kuamini kwamba kweli kuna mtu ambaye anampenyezea afisa habari wa Young Africans.
Yani Simba kwa kifupi siri hamna. Mimi nakumbuka kama ile siku wamekaa kikao chao ilikuwa ni Shomari Kapombe naye apewe thank you kipindi kile, na kama hiyo haitoshi walikuwa wakasema Mohamed Hussein apewe thank you, Fabrice Ngoma kipindi kile. Yaani mimi nimetulia home tu, nikaona kwa mtu ananiambia, wewe bwana, kikao ilikuwa mimi kama hii hapa bwana, kulikuwa na kikao leo kuna 1 2 3.
Taarifa
Kwenye club zingine huwezi kuona kaka.
hausikii
Yani club zingine utasikia tu bwana, yani utasikia tu wametangaza pale. Siri Simba hamna kaka.
hivi mara kadhaa uongozi ukiwa na sheki, ukiwa na mpasuko namna hii, wanaumia si upande wa mashabiki ambao ndo wanaipenda timu kwa kuhitaji matokeo uwanjani. Maana sikia hata hii ya juzi ya Petro, eti wale viongozi ambao walikuwepo awali walifurahi Simba kupoteza.
Si ndio maana nimekwambia, yani hizi timu zetu hasa kwa Simba ilivyo, maanake kuna watu wanaamini Simba haiwezi kutoboa bila wao. Umeona? Alafu unakuta mtu ana msuli wa pesa ama nyuma yake ana watu ambao yani wanaweka mzigo kwake.
Wazito.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuitengeneza timu ile pale mwisho siku. Na hizi timu zetu za Afrika ni kawaida, ikisheki huku lazima mpotee. Na mimi nakwambia timu hata iwe na wachezaji wazuri kivipi, kama viongozi hawapo sawa ama watu ambao wanaisimamia ile timu hawapo sawa, hawaendi sawa, Simba haitoboi. Yaani timu yote haitoboi. Simba walikuja kucheza na Gaborone United hapa, wanatoa sare ya bao 1-1. Kuna mtu aliniambia bwana, Simba hawajajiandaa. Wametoa 1-1 hapa. Simba hawajajiandaa. Kule wameshinda 1-0 hapa 1-1. Yaani Simba ile cheni iliyoondoka na hawa watu waliokaa saizi hakuna ushirikiano. Hiyo ndio imechangia Simba kuifikisha hapa. Na wasipotibu kaka, Simba haichukui chochote msimu huu.
Na unaona ni sahihi kwa upande wa
Na hata makundi itatoka. Yani wasipoelewana Simba, amini nakwambia, inaishia makundi.
mtafaruku huu ukiendelea, Mwayombo.
Huu mpasuko umekuwa kimya. Mimi nimekuwa nikiongea kwa mafumbo sana kuhusu hii issue kwa sababu mimi naijua tangu mwanzo hii issue. Japokuwa leo sasa ndio imeanza kuonekana hadharani, watu wengi wanaanza kuijua. Mimi ile mechi ya Simba umefungwa juzi Jumapili. Nikapata tu story mjini watu wanazungumza kwamba bana hapa kuna 1 2 3 ama hapa kuna 1 2 3 inaendelea kutoka Simba. Kwa ina maana nilikuwa na vijua tayari hivyo vitu, lakini mimi issue kama hizi za hasa za uongozi za mamlaka wasitaki kuzizungumza. Nikakaa kimya, lakini angekuwa najua angekuwa mtu mwingine siku ile ile angesema bwana hapa fulani anatafutwa, angeandika. Lakini mimi nilikaa kimya, nilibaki nayo kimya na nilikuja hadi nilikuwa nimeenda job hivi nikaa napiga story na mshikaji wangu Thomas Ngitu, nikamwambia bwana Ngitwe, pale Simba kuna 1 2 3. Kuna bomu linatengenezwa pale kaka, siku likilipuka.
Ndio hili sasa. Unadhani Mwayombo ni wakati sahihi labda kama wengi wanavyosema kwamba huenda tajiri Mo Dewji akaondoka? Nadhani wakati sahihi kwa Simba kuachana na Mo Dewji na kutafuta mwekezaji mpya.
Hayo ni maamuzi ya wao wenyewe na wanachama.
Sasa tunazungumzia sasa kimaslahi zaidi, jinsi ambavyo umetizama Mo ameiendesha timu kwa muda huu ambao alikuwepo, mafanikio yake.
Yaani watu huwa wanakuwepo sehemu afu wanaondoka kaka. Wanakuwepo sehemu afu wanaondoka.
Kuna muda sahihi wa kuondoka.
Mimi naamini hata kama Mo ataondoka, ameshawaanzishia njia.
Na
Na nakumbuka Mo alishai kusema kwenye interview kwamba kama Simba wakimzingua ataanzisha timu yake. Sasa kama Simba wanamzingua, Mo ondoke akaanzishe timu yake, awe na Azam yake. Unajua Azam ni brand kubwa sasa hizi Afrika.
Yes, hakika.
Si wameitengeneza ile. Hata Mo Dewji kwa pesa alizonazo anaweza akatengeneza brand yake yeye, akatafuta jina, akaipeleka mkoani. Kuna mikoa inapenda mpira, haina timu, akafanya uwekezaji mkubwa kule, akaisaidia nchi yetu. Sio lazima akaendelea kukaa Simba pale. Kwa hiyo mimi naamini hawezi kudumu milele. Na alichukua Simba ikiwa haina mvuto, lakini wakati huu ina mvuto, na sehemu yoyote kukisha kuwa na maslahi, watu wengi sana wanakuwa wanapahitaji. Yes, watu wengi sana wanakuwa wanahitaji kufika hiyo sehemu.
Sawa bana Mwayombo, tuondoke hapo, tuzungumze pia.